Serikali imeuagiza mgodi wa almasi wa Mwadui mkoani Shinyanga kuanza kulipa kodi ifikapo mwakani ili serikali ya awamu ya tano ipate fedha kutoa huduma bora kwa wananchi na kunufaika na rasilimali ya madini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Omar Chambo ametoa agizo hilo alipotembelea mgodini hapo kwa ziara yake ya kikazi mkoani Shinyanga. Kwa mujibu wa taarifa za uongozi wa mgodi huo zinatolewa kwa katibu mkuu, zinasema kwamba mgodi umetumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 20 katika uboreshaji wa mitambo na vitendea kazi. Taarifa zaidi na Shaban Elei.
Granite ni kazi. Nyie mbona mlipendekeza kwamba mna teknolojia ya Japani ya magnetic nini na nini, wakati Petra anataka kuingia. Sasa kuna Petra waingie well, lakini tufanye mabadiliko.
Ni katika mgodi wa almasi hapa Mwadui mkoani Shinyanga. Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Bwana Omar Chambo anatembelea na kuridhishwa na juhudi za uzalishaji na kutoa agizo kwa mgodi huu kupunguza matumizi, hatimaye kuanza kulipa kodi ya serikali ifikapo mwakani.
Na kazi yetu sisi wizara ya kwanza kabisa ni kuja hapa kuendesha ukaguzi kubwa zaidi kuhakikisha mahesabu ya mgodi huu wa almasi wa Mwadui yanaenda vizuri. Pili ni kuwalazimisha kupunguza matumizi ili huu mgodi sasa uzalishe zaidi, tuuze almasi zaidi, halafu sasa watulipe kodi ya mapato ambayo sasa hivi hawalipi, kwa sababu wanasema wao wamewekeza na wametumia pesa nyingi. Tunasema sasa hiyo basi, mwaka huu uwe wa mwisho, kuanzia mwakani ni lazima walipe kodi.
Meneja mkuu wa mgodi wa Williamson Mwadui anasema wametumia fedha nyingi katika uwekezaji ili kuongeza uzalishaji katika mgodi huo.
So we've invested almost, I think it's knocking on nearly 100 million. The investment just on the mill circuit alone is in excess of 20 million dollars.
Uzalishaji ni mzuri kwa sasa hivi baada ya kuingia Petra, kwamba kwa kila tani 100 za mchanga tunapata karati 5, maana yake ni gramu 1. Kwa kila 100 tons tunapata gramu 1.
Ni mgodi wa Williamson Mwadui ambao unatoa almasi. Changamoto kubwa katika mgodi huu, umetakiwa upunguze matumizi ili uweze kuanza kulipa kodi, hatimaye ziwanufaishe wa Tanzania. Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.